Kwenye maisha kuna wakati kibali chako inakuwa kabari yako, yaani ile kwamba una kibali inakuwa kabari yako ya kukukaba. Mtu yeyote ambaye una kibali, jiandae kwa kabari. Utakabwa tu popote. Ukiimba vizuri kuna watu watainuka, ukihubiri vizuri kuna watu watainuka. Kibali chako ni kabari yako. Sema amen kama unaelewa. Kwa hiyo kibali cha Daudi ikawa kabari yake kwa mfalme. Mfalme akawa anataka kumuua, lakini mtu mmoja, mtoto wa mfalme anaitwa Yonathani, akatambua neema na mafuta yaliyoko kwa Daudi, akasema huyu hakika, hata kama mimi Yonathani ndio napaswa kwa mfalme baada ya baba yangu, lakini kwa mafuta haya aliyonayo Daudi, mimi ninamheshimu Daudi mwana wa Yese. Daudi mwana wa Yese na Yonathani wakapendana, mioyo yao ikaambatana, wakawa marafiki. Daudi, Yonathani alikuwa tayari kumpa siri za baba yake anapotaka kumuua, na Daudi anakimbia. Mpaka ikafika mahali baba yake Sauli anamtukana Yonathani, anasema kama mwana wa Yese bado anaishi, wewe huwezi kuwa mfalme, acha ujinga, lazima tumuondoe Daudi ili wewe mwanangu upite kilaini. Wako watu ambao wanaua ili watawale. Yuko mtu anaitwa Naboti, aliuawa Naboti na Ahabu ili atawale. Wako watu wanauawa ili watawale. Kwa hiyo Yonathani akamwokoa Daudi na mambo mengi mengi sana. Akamwambia Daudi, kimbia. Daudi akakimbia akajitenga. Siku moja wameenda vitani, Sauli na baba yake, Yonathani na baba yake, walivyoenda vitani wakapigwa wote wawili wakafa. Daudi akamwombolezea sana Yonathani, akasema maneno mazito, akasema, Yonathani ndugu yangu, upendo wako kwangu ulikuwa ni zaidi ya upendo wa wanawake. Alimlilia Yonathani, akalia, akaomboleza kwa ajili ya Yonathani ndugu yake. Baadaye Daudi akapata kiti cha mfalme, akakalia kiti, akaanza kumiliki, anatawala katika Israeli. Alipokuwa anatawala, akamkumbuka rafiki yake Yonathani. Oh, wako watu ambao yamkini wanisikiliza hapa, ulikuwa na rafiki yako mmeshibana hivi, lakini alipokufa umesahau kwamba alikuwa na watoto, umesahau kwamba alikuwa na mke, umesahau, umebaki umesahau mema mengi aliyokutendea alivyokufa, kwa vile hakuoni, na wewe umenyamaza kimya, hata kama yeye ametangulia. Wema wa mtu hauozi, Mungu anaona. Nisikize vizuri, kuna watu dada zao wamefariki. Baada ya kufariki umejikwepa mbali, umewaacha wajomba, umesahau mjomba ni mama, huna taimu nao, hujui wako wapi. Dada wa tumbo moja, shangazi, kaka yako amekufa, washangazi wako hujui wako wapi. Hata kama hauna hicho kidogo ulicho nacho, watafute waliko. Daudi baada ya kuingia kwenye ufalme akakumbuka ya kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Yonathani. Hata kama amekufa amelala ameoza, lakini moyo wake bado unapumua ndani ya Daudi. Nisikize vizuri watu wa Mungu, jina zuri sio lile linaloandikwa kwenye msalaba unapokufa. Jina zuri ni lile linaloandikwa kwenye mioyo ya watu. Hata ukilala watu wanakukumbuka. Sema amina kama unaelewa. Haleluya!